Siku kama ya leo Waislamu hususan wa madhehebu ya Shia duniani wanakumbuka kifo cha mwanawachuoni mkubwa, kifo cha mtu wa Mungu mkubwa, kifo cha mpenda amani mkubwa, Ayatollah Imam Khomeini, Ayatullah Al-Khomeini. Bwana mkubwa huyu, masiku haya tuliyokuwa nayo na siku hii ya leo tunakumbuka kifo chake. Lakini kubwa zaidi, kwa nini mwanawachuoni huyu mkubwa akumbukwe? Nadhania kuna mambo mawili matatu muhimu yanayomfanya Al-Imamu Al-Khomeini, Mungu amrehemu, bwana mkubwa huyu akumbukwe. Jambo la kwanza katika maisha ya mwanawachuoni huyu, katika maisha ya bwana mkubwa huyu, ukiyasoma kwa undani utampata kwenye kila jambo lake alimtanguliza Mungu. Kwenye kila kitu chake Mungu alikuwa ndiyo yuko mstari wa mbele. Na mimi naamini dunia ya leo kwa mabadiliko mengi yaliyotokea, ikiwemo na mmomonyoko wa maadili, tunahitajia kumtanguliza Mungu katika mambo yetu.
Leo tunapokumbuka kumkumbuka mwanawazuoni mkubwa sana Ayatollah Al-Khamenei, tunakumbuka pia na yale mazuri ambayo ameyafanya katika uhai wake. Jambo ambalo kubwa tunamkumbuka nalo miongoni mwa mambo ni kuiunganisha jamii ya watu wote kumtambua Mwenyezi Mungu bila kujali madhehebu, bila kujali kitu kingine chochote. Na hiyo ndio unasabu mkubwa sana wa maendeleo ya amani katika ulimwengu na dunia kwa ujumla. Ayatollah Al-Khamenei ni katika watu wanaotajwa. Anatufundisha nini? Anatufundisha kwamba katika maisha ya mwanadamu lazima afanye mambo yatakayopelekea baada ya kuondoka kwake yeye, kuna vitu watakumbuka watu wa baada yake, watakumbuka baada ya yeye kutokuwepo. Nini amefanya katika yale mazuri, nini amefanya. Kwa hiyo wanadamu wanapaswa kuenzi amani, kuenzi mshikamano, kuenzi hamasa ya utulivu namna alivyokuwa anaihimiza na yeye, na sisi tushikamane katika namna hiyo hiyo, tuepukane na mambo ya mifarakano, tuepukane na mambo ya migogoro isiyokuwa na lazima, kwa sababu dini maana yake ni kuwaunganisha watu katika amani, katika mambo ya kiroho, lakini kadhalika vile kuzifanya serikali zisitumie nguvu nyingi sana, kwa sababu tayari watu wa dini wanayo kazi wanayoifanya. Viongozi wa dini wakisimama vizuri, wakatekeleza ule wajibu wao unaotakiwa, mahakama zetu zitakosa kazi kubwa ya kufanya, lakini polisi wetu watakosa kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu uhalifu utapungua na wahalifu nao watapungua, kwa sababu watakuwa wana hofu ya Mungu.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kuweza kushirikiana na ndugu zangu jamii ya Shia kupitia shehe wao mkuu Sheikh Jalala, ambaye leo amekuwa na tukio la kumkumbuka kiongozi wao Khomeini. Katika maelezo machache, Khomeini alikuwa ni mtu ambaye alisisitiza umoja, amesisitiza mashirikiano. Sasa watu kama hawa katika ulimwengu, hata dunia tulionayo sasa, tunapenda kuenzi na kuyaenzi matendo yake. Khomeini alikuwa ni mtu ambaye kama unamwona mtu na unakutana na mtu ambaye anasisitiza upendo na mashirikiano. Tumeambiwa ya kwamba Khomeini alikuwa ni mtu ambaye anatamani kuona ya kwamba dini au madhehebu yanakuja pamoja, wanakaa pamoja, wanashirikiana pamoja, na ndivyo tulivyo hata leo Tanzania. Viongozi wa dini, haijalishi madhehebu gani, Waislamu kwa Wakristo, tunaketi pamoja. Na ndio maana imefikia mahali hata Sheikh Jalala kunialika mimi mchungaji katika shughuli hii ya kumkumbuka Khomeini, kiongozi ambaye alitamani na alifanya kwa moyo wa dhati kuzileta dini pamoja.
Imam Khomein kwa shakhsia yake na nafasi alizozicheza katika zama zake kwa ujumla, Ndipo inatupa nafasi ya kumkumbuka na kumwelezea, na hasa katika munasaba kama huu wa kifo chake. Kwa haraka nitajaribu kuashiria mambo kadhaa. Taifa la Irani na utawala uliokuwepo kipindi kile ilikuwa ni utawala wa kifalme, ilikuwa ni Shah, lakini wananchi walikuwa wakiishi katika hali ya unyonge, ya maonevu, ya kutokuwa na haki kama mwananchi ndani ya nchi yake. Hili lilimgusa sana kiongozi huyu Imam Khomeini.